Mtazamaji wa Vuma Online TV, leo tunavuma mpaka jiji la Mwanza, kanda ya Ziwa Victoria, ambalo ndilo maarufu zaidi. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wako ni mimi Austin Lianga. Mtazamaji wa Vuma Online TV, nikupeleke katika historia kamili ya jiji hilo. Mkoa wa Mwanza ulianza kufahamika wakati ukiwa chini ya tawala za kitemi za Wasukuma, Wazinza, Walongo, Wakara na Wakerewe kabla ya wakoloni kufika kutawala eneo hilo. Mtazamaji wa Vuma Online TV, inasemekana kuwa baada ya Wajerumani kufika Tanganyika katika eneo la Mwanza kwa lengo la kutawala mji huo kwa wakati huo, mkoa wa Mwanza ulikuwa chini ya himaya ya utawala wa Kijerumani kwa kipindi hicho. Baada ya miaka kwenda, utawala wa kikoloni wa Mwingereza ulipokabidhiwa uangalizi wa koloni la Afrika Mashariki baada ya vita kuu ya dunia, katika mkoa wa Mwanza wakati wa Tanganyika kulianzishwa majimbo ya kiutawala 8 na mojawapo likiwa ni Lake Province. Lake Province iliundwa kwa kujumuisha maeneo ya wilaya za Mwanza, Biharamulo, Bukoba, Maswa, Shinyanga, Musoma na Kwimba. Mtazamaji wa Vuma Online TV, baadaye Lake Province iligawanywa na kuunda majimbo mawili ambayo ni Sukumaland na Western Province. Waswahili wanasema hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Na katika sura hiyo utawala wa Mwingereza ulimalizika na Tanganyika kupata uhuru wake mwaka 1961 chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya uhuru, Mwanza iliendelea kuwa sehemu ya jimbo la Lake Province chini ya mtawala wake aliyeitwa Provincial Commissioner Bwana Walden ambaye alikabidhi madaraka kwa Richard Wambura. Mji wa Mwanza ulianzishwa mwaka 1892 katika kituo cha utawala na kituo cha biashara ili kudhibiti uzalishaji hasa wa maeneo ya pamba katika eneo la Ziwa Victoria wakati wa ukoloni. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mnamo mwaka 1978 Mwanza ilipata hadhi ya manispaa kulingana na muundo wa serikali za mitaa ulipoanzishwa mwaka 1972. Mwaka 1972, baada ya sera ya madaraka kuanzishwa mikoani, wilaya mbalimbali zilianzishwa na katika mkoa wa Mwanza wilaya hizo zilikuwa ni Magu ilianzishwa mwaka 1974, wilaya ya Sengerema ilianzishwa mwaka 1975 ambapo awali ilikuwa ni tarafa mojawapo ya wilaya ya Geita. Wilaya ya Misungwi ilianzishwa mwaka 1995 ambapo awali ilikuwa ni eneo la tarafa za wilaya ya Kwimba, Ilemela pamoja na wilaya ya Nyamagana zilianzishwa mwaka 2002 ambazo zilikuwa zinaunda wilaya ya Mwanza. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mkoa wa Mwanza unapakana na Geita upande wa magharibi, Shinyanga na Simiyu upande wa kusini, Mara upande wa mashariki na ziwa la Victoria Nyanza liko kaskazini mwa jiji hilo. Idadi ya watu waishio katika mkoa huo kabla ya kumegwa na kuzaa mkoa mpya wa Geita, mkoa wa Mwanza ulikuwa na wakazi 2,942,148 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2002. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mkoa wa Mwanza una kilomita za mraba 19,592 katika wilaya ambazo ni Ukerewe, Magu, Sengerema, Misungwi, Kwimba, Nyamagana pamoja na Ilemela. Jiji la Mwanza ndani yake lina wilaya za Nyamagana na Ilemela. Wakati wa uchaguzi mkuu nchini Tanzania mwaka 2015, mkoa huo ulikuwa na majimbo ya uchaguzi 11 ambayo ni pamoja na Ilemela, Nyamagana, Sengerema na mengine mengi. Mtazamaji wa Vuma Online TV, makao makuu ya jiji la Mwanza yapo Mwanza mjini. Kabila kubwa lililopo jijini Mwanza ni Wasukuma ambapo wapo katika wilaya ya Sengerema, Magu, Kwimba, Misungwi na Ilemela, na katika wilaya ya Nyamagana wanaishi makabila tofauti tofauti. Wilaya ya Ukerewe hupatikana Wakerewe pamoja na Wakara. Kitega uchumi kikubwa katika jiji la Mwanza ni ufugaji ambao ndio asilimia kubwa zaidi ikifuatiwa na kilimo, uvuvi kupitia Ziwa Victoria. Kulingana na sensa ya taifa ya mwaka 2012, idadi ya watu katika jiji la Mwanza ilikuwa ni 363,452, wanaume walikuwa 177,812 na wanawake walikuwa 185,640. Idadi ya watu mwaka 2016 ilikadiriwa kuwa na watu wapatao 459,565 jijini humo. Idadi ya wakazi wa mji wa Mwanza karibuni watu 800,000 imekuwa ikiongezeka siku hadi siku. Hii ni kutokana na harakati kutokana na mji na vijiji vya jirani kwa sababu ya harakati za kila siku za watu wanaoingia kwa biashara ndogondogo na shughuli nyingine za kiuchumi.
Mtazamaji wa Vuma Online TV, shughuli mbalimbali zinazofanyika katika jiji hilo zinachangia kwa kiasi kikubwa mkoa huo kukua kimapato na Tanzania kwa ujumla kupanuka kiuchumi. Mtazamaji wa Vuma Online TV, jiji la Mwanza ndilo jiji la pili kwa kuingiza mapato nchini Tanzania, ukiachilia mbali jiji la Dar es Salaam ambalo linashika nafasi ya kwanza kwa kuingiza mapato kuliko majiji yote na mikoa yote inayopatikana nchini humo. Makala hii inaweka nukta. Endelea kufuatilia Vuma Online TV ili upate kufahamu zaidi mambo mbalimbali tunayokuletea. Nikusihi usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wako ni mimi Austin Lianga. Asante.